Natumaini buheri wa afya mtazamaji wa Kajenjere TV kabisa, tunazungumza yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa na Silva hapa, official Mume, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wanaweza kulizungumza boli kweli kweli. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ya kutangazwa kwa uwanja ambao utachezeshwa mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambao nyuma hapa ilikuwa taarifa ambayo imefumbwa fumbwa sana, kulikuwa na uzito wa kuitangaza. Sasa sijui shida ilikuwa nini, lakini hii leo tayari taarifa tumeipata, imewekwa wazi na kwamba dabi ya Kariakoo itaenda kupigwa katika dimba la Jenerali Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa taarifa ndio hiyo, lakini tuko hapa na official Mume, pengine swala hili amelipokea vipi na anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu ambao kidogo umekuwa na shamra shamra kama ambavyo tunafahamu dabi ya Kariakoo haijawahi kupoa, lakini kubwa zaidi tutaenda kumsikiliza hapa, lakini na wao pia kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho ambao ni nusu fainali ya Muungano Cup ambao mashindano hayo yanafanyika huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tuko hapa na official Mume bana, mambo vipi kaka?
Ya, nashukuru Mungu.
Wema?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mbona kama hiyo kama ina kigugumizi gugumizi.
Ijumaa biriani. Ijumaa biriani, unajua ukija ukila biriani kuna kitu kinatoka, kitoki moja kwa moja. Kwema, safi.
Hutaki kuwa na mapepe.
Kwema, alhamdulillah. Yaani biriani yenyewe tu kama lugha ya Kiarabu, biriani.
Ndio.
Kwa hiyo na masuala haya ya mchezo haswa
Kwanza taarifa umepokea ukiwa wapi kaka?
nimepokea nikiwa nakwenda, nilikuwa nakwenda Kibiti.
Uko na Kibiti?
Yes, mida jioni fulani hivi nakwenda Kibiti. Lakini sijafika Kibiti. Nikaamua nirudi kusikia hii taarifa.
Ndio.
Nikaja kuizungumzia Kajenjere, unipigia simu. Nikasema kwa heshima Kajenjere narudi.
Ndio, tuje tujue kitu gani ambacho kimetokea.
Maana siku yangu leo imeuriwa na Kajenjere kwa sababu asubuhi nilifanya interview na Kajenjere. Kitu ambacho cha kwanza nilichoongea nikasema kwamba hizi mechi za Simba na Yanga inatakiwa uambie watu mapema, kwa sababu huwa watu wanajiandaa. Ukimwambia mtu Mwanza anajiandaa kwa nauli na saikolojia. Na mfano mtu wa Mwanza umemwambia sasa hivi tunacheza Dar es Salaam, ina maana sasa atajiandaa kutoka Mwanza kuja Dar. Kwa hiyo wewe ukichelewa kumpa taarifa, ina maana kwamba unakuwepo unaweka kigagaziko kwa mashabiki. Haswa mashabiki huwa pesa zetu ni za vibubu. Ina maana kwamba kama ni Mwanza huwa tunatafuta sehemu yenye usafiri rahisi, tunatoa pesa kidogo, tunaelekea Mwanza.
Ndio. Angalia burudani.
Ukituambia kwamba inachezwa Meja Isamuhyo, tunakuwepo sisi nauli yetu karanga.
Ndio.
Watu wa Dar es Salaam, hususan mimi unajua niko Magomeni Center.
Ndio.
Ukiniambia Benjamin Mkapa, nafunga kiatu changu natembea. Yaani nikiipiga ile nyimbo ya Georgina sijamaliza nimefika. Ukiniambia KMC, hata ile nyimbo ya mtaa saba haijaisha mimi nishafika.
Au unachukua ile Hamza Kanuni.
Ukiniambia sasa Meja Isamuhyo ndio Hamza Kanuni.
Hamza Kanuni maana yake hapo kidogo ile.
Maana Meja Isamuhyo Meja Isamuhyo miundo, Meja Isamuhyo miundo mbinu yake baba.
Wewe sasa huyo. Ni hatari. Kwanza umefurahia ama kuna namna wamekukera?
Mimi hawajanikera. Yaani Simba yeye hata angesema kwamba tunacheza mechi Kibiti, tunacheza mechi pale Ndundunyikanza Rufiji, Mkongo.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi ningefurahi. Kwa sababu wao wanasema kwamba wanacheza mechi, wao ndio wenyewe.
Wanakomoa au?
Sasa sisi tuliwapeleka Zanzibar panda boti hapo Meja Isamuhyo. Sawa.
Na mlivuka maji.
Tulivuka maji. Kwa hiyo mimi nafurahi tena nenda Meja Isamuhyo pale huku nakwenda huku napiga uruzi.
Ndio.
Kwa sababu kandanda, yani tuseme mfano Simba. Kila sehemu angetangaza ingekuwa story. Tunacheza sisi Arusha. Watu wangeongea. Tunacheza Mwanza, watu wangeongea. Tunarudi Zanzibar. Kwanza mara kwanza walikuwa wanasema watacheza Pemba.
Ndio
Tuliwasikia Pemba watasema watacheza Pemba, lakini ikagairishwa Pemba, wakasema Arusha, tukasikia Arusha.
mara Arusha.
Lakini tangu Arusha walishwe vibudu, wanapachukia Arusha. Wenyewe wanapachukia Arusha.
Wamekula vibudu.
Wamekula vibudu.
Acha bwana wewe.
Kwa sababu siku ya mwisho Arusha pale wametangaza, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Dangote. Huyo Dangote huyo alienda kutoa mbuzi watatu.
Kwenye mafuriko yale ya maji au?
Alinunua mbuzi hawa.
Watatu.
Katika mbuzi watatu, wawili walikuwa washakufa. Mmoja tu ndio alikuwa hai.
Na anafanya shughuli za kuchoma nyama au?
Aliwanunulia Simba pale nani Arusha mbuzi hawa watatu, wawili nei baba Jeni bye bye. Mmoja ndio mzima, ikabidi wapeleke pale wakachinjwa, ikapikwa Ikapikwa supu, watu wakala minyama nyama pale. Kwa hiyo tangu wajue kwamba wamelishwa kibudu, Arusha wanasema kwamba vijana wa Chuga sio waaminifu. Wamehama Arusha, wamekuja Meja Isamuhyo.
Na pale sasa wenyewe wanasema kwamba hamna kona kona pale, watu wamenyooka.
Meja Isamuhyo ni uwanja mzuri unamilikiwa na jeshi. Ni uwanja mzuri ambao ni uwanja wa kisasa. Umeona unaingia takriban watu hawafiki 7,000, hawafiki kama 7,000 hivi. Ni uwanja ambao unatakiwa uwai mapema, ukinyesha mvua lakini unaloa. Umeona bwana? Ni uwanja ambao unajengwa. Bado hujaisha vizuri 100% nadhani bado. Kwa hiyo sisi tunacheza pale sawa.
Mnaenda kuweka historia dabi ya Kariakoo kuchezwa katika kiwanja kile.
Yeah. Tunaenda kuweka historia. Alafu sasa watu wasichokijua, hakuna mwenye uwanja. Hakuna mwenye uwanja.
Bwana wewe.
Ule uwanja sio wa Simba. Ule uwanja wa JKT.
Sawa, lakini wao ndo sasa, wao ndo wenye mchezo, huo ndo uwanja wao.
Wao ndio wenye mchezo. Wote wageni sisi. Pale wote kwa baba wa kambo.
Au kwa sababu kuna ma MP.
Wote ule uwanja si wa jeshi. Na timu yao ya jeshi ipo JKT. Si unanielewa hapo?
Maana hawatakubali miundombinu yao kuharibiwa ama?
Kufukia mbuzi. Wazee hawa kufukia wanafukia hawa Simba kwa kufukia wanyama chini ya ardhi. Oh, hilo usiulize. Uliza sisi Benjamin Mkapa pale. Bado nyasi zimeungua, wakatangaza wale wa China kwamba chini vilifukiwa vitu uwanja na maana kwa maji hayatoki, si wafanye nini? Hivyo vitu kwao ni sawa tu.
Maana sasa wanajeshi hawatakubali.
Sio wanajeshi watakubali, hata mgambo wakubali.
Acha.
Sasa yuko katika uwanja wake ufikie kitu.
Hata mgambo.
Mgambo mwenyewe akubali. Yaani uwanja wangu mimi miundombinu uchimbe chini.
Hata kutana na Suma JKT hawakubali.
We Suma JKT unaonaje? We mama Suma ufikie kitu anakuona. Suma eti uwanja huu wa kwangu nataka nifukie mbuzi hapa mara moja. We! Sisi tumepata shida kujenga uwanja useme wa kwako.
Tabia nani?
Vya kunguni.
So official bwana, nimeongea na mchungaji hapa, anasema kwamba baada ya taarifa hiyo yeye ni kitu ambacho amekifurahia sana, lakini pia dua zake ni nyingi kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho, kwamba kesho yuko upande wenu. Yaani kwa mara ya kwanza ataenda kuishabikia Yanga Afrika kesho.
Muongo, muongo. Kwanza mchungaji kwanza mwenikumbusha. Alisema Yanga pale Benjamin Mkapa anakula 3. Wakienda Arusha wanakula goli 1. JKT uwanja haja utabiri.
Sioni kitu chochote kule.
Simba wamemzunguka. Wamepeleka JKT, wamemzunguka mchungaji. Kwa sababu wamemzunguka.
Unaona?
Yeye alitabiri Benjamin tutakula 3, Arusha tutakula goli 1.
Ndio.
Wamemzunguka wakasemaje tuondoke huko alipotabiri tukimbie.
Ndio.
Huyu tumkimbie mchungaji.
Tumkimbie.
Mungu mchungaji wamekugeuka.
Mungu wangu.
Mimi nilikwambia Simba sio mwenzako, Simba hakupendi.
Maana wamsikilizi.
Haya. Yesu ana maono. Yesu alisema Benjamini.
Ndio.
Haya wenzi hao jeshini. La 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 la.
La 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 la.
Ule mwendo wa gwaride, yani kwamba wa mbele wa nyuma, wa nyuma ndo anakuwa wa mbele. Haya, wapo kule.
Na yeye kule alisema kwamba haoni chochote.
Wamemluka. Darubini yake haoni chochote pale, si jeshini. Wewe jeshini hamna lada. We, mtoto wa mtaani utaona jeshini. Wamemzunguka na wana, sisemi mengi. Ila anarudi swala lake alosema kwamba sisi kule kwamba anaishangilia nani? Young African. Hii sasa yule naye si Yanga bwana, wewe vipi?
Mchungaji.
Sasa mchungaji kuishangilia Yanga lazima.
Acha wewe bwana.
Hakuna mshabiki wa Simba yoyote unamjua wewe Tanzania akakosa kuwa Yanga. Wallahi.
Acha bwana wewe.
Hakuna mshabiki yoyote wa Simba unayemjua wewe maarufu asiipende Yanga.
Asipende.
Mamangu mzazi.
Hawezi kuishi bila.
Sijalewa, nikilewa siku nitatoa siri nyingi na usinipe pombe kwa sababu nitatoa siri. Mimi ndo nakwambiaje siku akinipa hata kinusu glasi.
Afu wote wanao.
Maana mimi sijai kunywa pombe. Sasa unaweza kana akanipa hata kiglasi robo nikalewa, nitatoa siri. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba.
Mimi naambia bwana, Mapinduzi uliwakimbia, Mapinduzi ulijivunja mwenyewe ukakimbia, ukawacha wao na Azam.
Sisi tunataka tucheze dabi tatu. Takriban dabi ya kwanza ni kule Arusha, dabi ya pili ya CRDB, sio Arusha. Dabi ya kwanza Zanzibar, dabi ya pili ndio ameweka Meja Isamuhyo tarehe 3, na dabi ya tatu ikiwezekana FA.
Tucheze dabi tatu. Tumewafunga mara 6 mfululizo. Tukicheza dabi tatu hizi tukipiga 9. Ngao ya jamii 10 tumemaliza. Sasa hapo kutufunga ruksa.
Mara 10.
Sisi lengo letu Simba tuwafunge mara 10 mfululizo na tushapata mechi tatu, wasitukimbie hata mechi moja. Sisi tutajitahidi tufunge Azam. Ila hao Mlandege wafunge. Sasa da wale sasa tatizo.
Ndege nao wanakaza
Sasa ndo tatizo.
hapo kwenye Mlandege. Bora angepita Singida.
Mlandege bonge la timu.
Bora angepita Singida.
Bora Singida. Unajua Singida na Mlandege, Mlandege yupo kiwango cha juu. Singida Simba angepata kidogo matokeo. Lakini Mlandege anajua boli. Wale Mlandege wana mtoto sio wanamuita Samata. Wana mtoto sio wanamuita Ozili. Wana mtoto sio wanamuita nani sijui, yaani wana wachezaji wa kizungu kizungu, wana AKA zile nyingi. Na hao watoto kuanzia chini ya umri wa miaka 19 mpaka 25 ndio timu yao. Watoto wadogo sana.
Unajua mbungi.
Alafu wana picha lao moja hivi kubwa hivi, ndege Eagle kamkamata Simba hivi anaruka naye. Mlandege wanawachezea.
Unaweza wakala nyoya mapema sana.
Walimfunga Mapinduzi. Wamechukua kombe pale. Na sasa hivi Simba anaweza kula nyoya mapema. Simba anatukwepa.
Mwaka juzi
Simba mwaka juzi Simba watatukwepa kwa hili, hicho ndo kinasonikitisha.
kinakuuma yani.
Simba atatukwepa hapo, yani mimi nahuzunika sana.
Na watu mnataka kuvuka maji wewe.
Au acha tu.
Lakini si bado tarehe 3 yupo.
Simba atatukwepa. Tatizo Simba atatukwepa.
Tarehe 3.
Wewe uelewi wewe bwana.
Tarehe 3 sasa si huyu hapa.
Kwa hiyo
Wataka kwanza kumsoma kule na Benja nani leo visiwani.
wewe mjui.